Zikiwemo zile za Championship. So ile game ngumu kidogo pale imetokea ni Aston Villa na Brighton ambao wanacheza kwa hiyo round ya FA Cup. Liverpool, Arsenal, Man City, Chelsea zote zimepatana na timu ndogo ndogo ambao watu wengi wanione ni kama watatoboa hiyo next round. African Cup of Nation inapiga semi-final, zimebaki timu mbili hapo, timu nne, sorry. Algeria waliondoa juzi usiku, Nigeria waliondoa Algeria, Egypt ikaondoa Ivory Coast. Sasa wale wamebaki ni semis, ndo watu waende finali. Majina kubwa kubwa zimeenda kina Riyad Mahrez ambao ni wale watu ambao inasemekana kwamba ni mwisho wake wa kucheza hiyo kikombe African Cup of Nation, his last time kuparticipate hiyo cup. Pia kuna akina Amad Diallo ambao walirudi Manchester United. Kuna players wengi walirudi nyumbani their clubs. Zile si team zimebaki ni timu kubwa kubwa. Sadio Mane anakutana na Mo Salah. Pia kuna Nigeria na Morocco ambayo ni hosts ya hii cup. Tutaiona ni nani atatokea kwa hiyo round ya semis. Tuone finali ni nani atakuja. Tukuje Premier League weekend ambayo inarudi after an FA Cup break ambao watu walikuwa wanacheza FA Cup. Man United ndo wanaanza hiyo game early kick off wakicheza na Man City. Chelsea wako na Brentford, Leeds wako na Fulham, Liverpool Burnley, Sunderland Crystal Palace, Tottenham West Ham, Nottingham na Arsenal. Hiyo ni Saturday games. Pia on Sunday Premier League inaendelea. Kuna game mbili ambao kuna Wolves na Newcastle, alafu Aston Villa na Everton. Hizo ndo zile mechi zitachezwa weekendi. On the other side kuna transfers inaendelea ambayo ya Januari itakuwa kuna club walifanya signings moja moja ikiwemo Tottenham ambao walichukua Gallagher ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa Chelsea ambaye anachezea Atletico Madrid, amehamia Tottenham for now. Hizo ndo zile majina kubwa kubwa ambazo zinafanyika at the moment. Tottenham kumbuka wali lose one of their players after kuuza Johnson kwa Crystal Palace, immediately wame lose one of their players, ameenda injury kubwa, so ndo maana wakakimbia. Aston Villa ndo walikuwa wanafaa kuchukua huyu jamaa Gallagher, but Tottenham ikatake advantage. Just